Gai, gai, gai. Hii mumesikia, najua hamjasikia.
Mimi ni mtu wa one term, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi hata nasikia watu wakisema sijui Ruto alikuwa anatakiwa, anataka kuuliwa, sijui anataka kufanyiwa nini, sijui anawagiwa. Mr. Speaker, mimi ningekuwa na uwezo naweza fika kwa William Samoei Ruto tu nifike tu penye huyo kijana alifika. Wale bilai babangu amuke. Huyu Ruto sasa angekuwa ningekuwa nimeshamalizana na hiyo kazi.
My Lord, I wonder.
Majamaa, mimi ni Brian. Sio kuna mzee fulani anajulikana kama Evans Jasuba. Huyu man anafanyanga nini? Yeye waga anabanja wapi pale Jacaranda kwa ile mambo ya wanasiasa. So alibanja vibaya kuhusu nini? Kuhusu number 1. Ikabaki ni aje ma DCI jana wamemtrace wakamnasa wapi pale karibu na Shujaa Mall Magizgi. Kisia kwa ni aje wamemnasa sasa wanataka kumpeleka wapi? Kumpeleka kotini kwa hizo vitu alibanja.
Wale bilai babangu amuke. Huyu Ruto sasa angekuwa ningekuwa nimeshamalizana na hiyo kazi. Wale bilai mimi nakwambia Ruto. Nakwambia kwa hii Kenya mtu mwenye sipendi. Mwenye nikiwachia kwa room moja. Ruto. Na huyu gavana wa Nairobi hapa. Na Passaris. Hao watu watatu. Wale babangu nikibaki tu nao kwa room moja. Sijui naweza wafanyia nini.
Mmepeleka wapi Kidero? Kidero amepelekwa wapi na ni kwa nini Kidero ako abducted? Ama ni jua support nini? Tutam. Jingekuwa ni mtu wa tutam, mtu kama Omoshwa na ameongea vibaya kuhusu Sifuna ama ameongea vibaya kuhusu Gachagua venye nywele sosa anaongeanga mbaya kutusi nani? Kutusi Gachagua huko sijui koti kubwa sijui nini nini.
Two term by phone. Mafuta imepanda two term. Mtoto aendi shule two term. Nyumba rent imepanda ni tu. Unasaidiki usaidiki. Hatutaki kujua sisi. Ni zile vitu mlikuwa mnatufanyia tu.
Onda uoge, wache mchezo.
Evans Kidero Jasuba. He has been a vocal person at Bunge la Mwananchi. He was trying to refer to a video ile yenye Ruto huko Kilifi, ile stage manager mnaijua. Yeah, aka make this particular statement.
Afadhali nikufe lakini nikuwe nimewekwa kwa history kila mahali Kidero Jasuba alikufia wa Kenya. Na kama Alshababu moja yako mwenye anaweza nipatia bomb, siku moja nipatiwe tu. Niende tu pale tu kwa mkutano ya Ruto. Tafadhali wa Kenya wakufe milioni 1, lakini wa Kenya milioni tunakonga 40 milioni tunakonga na 40, 58 million. Tafadhali 57 wabaki kama wako maisha mzuri.
My Lord, I wonder.
Oh, yeah. Kasongo mbona wewe?
I'm here to amplify on the abduction of Jasuba Kidero. He's a staunch supporter and leader in his own right under the Linda Mwananchi movement. He's also one of the most vocal guys in the Bunge la Wananchi Jacaranda edition. And he's been always bold and fearlessly calling out the evils of this regime.
Mr. Speaker, mimi ningekuwa na uwezo naweza fika kwa William Samoei Ruto tu nifike tu penye huyo kijana alifika. Wale bilai babangu amuke. Huyu Ruto sasa angekuwa ningekuwa nimeshamalizana na hiyo kazi.
Huyu Kidero Jasuba mmemwendea na speed ya Ferrari hata 24 hours hazijaisha. Lakini huyu jamaa mwenye alipost mishale hapa akithreaten vile kunafaa kukuwa na anniversary ya 2020 ya 207 hamjamuendea mpaka saa hii. Tunapimana, si ndio? Ni sawa tu.
Hiyo ni sawa. Amefanya fiti kushika huyu mjamaa kama aliongea mbaya, juu hataki siasa mbaya. Sasa iko hivi, kuna huyu mwingine anajulikana kama Arap Seremio mwenye huko kwa Facebook na huko online amepost hadi mishale akisema number 1 asipokuwa re-elected mambo inachacha. Kwa nini huyo hamjamshika? Kwa nini huyo hajashikwa? Evans Jasuba ameshikwa tu na masaa, hata siku ikuisha. Huyu mwingine Arap Serenoi mpaka wa leo hajanaswa. Tukueni tu fair. DCI, kama mnasa huyu jamaa pia ule Arap Serenoi pia anaswe. Tuko tu fair, hao wote wapelekwe kotini waseme kwa nini wanaongea siasa ya chuki.
Wala bilahi, mimi nakwambia Ruto. Nakwambia kwa hii Kenya mtu mwenye sipendi. Mwenye nikiwachia kwa room moja. Ruto. Na huyu gavana wa Nairobi hapa. Na Passaris. Hao watu watatu. Wale babangu nikibaki tu nao kwa room moja. Sijui naweza wafanyia nini.
You can tell it by the way he speaks with so much authority and so much clarity, because he understands the need to have these conversations at the Bunge la Wananchi, to have these conversations with Wananchi, to have these conversations with Kenyans, because we need to liberate this country from the shackles of this regime. Yesterday he was with his friends, Songa Songa na kijana Oria Tibim, and they just came and picked him. The people that picked him did not identify themselves as police officers. That's why I'm calling it an abduction, because wangesema wao ni nani, wamemchukua under what charges, and we would have known the police station they would have taken him. So as of now, we still don't know where Jasuba Kidero is, who has held him, even his status hatujui. And so let us amplify, share this video, let it go far and wide. I'm calling up on all TikTokers, everybody who supports Linda Mwananchi, everybody who supports the One Term movement. Please, let's amplify this and let us ensure they do not harm him, that we get him alive and we get to understand why they took him the way they did.
Kwa nini Kidero ameabductiwa? Eh? Kwani Kidero ndiye alituma nani aenda akanyonge Anaconda? Kidero ndiye alimtuma. Eh? Yaani hapo Kenya ukiongea ukweli unakuwa abducted. Yaani wataki ukweli ama ni vile mnachukia watu wa opposition? Hehe. Kila mtu ako na his right to support whom he want. Why are you forcing someone to nini awafuate?
Tafadhali nikufe, lakini nikuwe nimewekwa kwa history kila mahali, Kidero Jasuba alikufia wa Kenya. Na kama Alshababu moja yako mwenye anaweza nipatia bomu, siku moja nipatiwe tu. Niende tu pale tu kwa mkutano ya Ruto. Tafadhali wa Kenya wakufe milioni 1, lakini wa Kenya milioni tunakonga 40 milioni tunakonga na 40, 40, 58 million. Tafadhali 57 wabaki kama wako maisha mzuri.
Mama, mama, mama. Eh, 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 eh. Yeah, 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 yeah. Eh, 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 eh. Oya, eh, eh, eh. Sasa useme.
Mi nilikuwa najua president si chief wa huko Bungoma mwenye atanyongwa tu hadharani mchana mbele ya watu. Sasa ile ripoti niko nayo, unajua hii kitu ilikuwa imepangwa bwana. Watu ukiangalia hii smile inakaa ya mtu mwenye alinyongwa kama ajui. Si jamaa alikuwa anajua atanyongwa. Unaona hata vile amefurahia. Huyu jamaa alifurahia kunyongwa. Hata kwanza ukiona hata hiyo video akinyongwa, alifurahia sana. Sasa inasemekana president alikuwa anapewa security na watu wa mlima, na huyu jamaa hataki kitu yoyote inahusika na watu wa mlima. Sasa ndio akapanga na huyu jamaa kuja anyongwe. Akishanyongwa waseme security haiko mzuri, ndio wabadilishe. Hiyo ni kitu ilikuwa ishapangwa. Hata wewe nikuulize, si unaona watu wote wenye wamewekwa kwa security ya huyu jamaa ni watu kutoka huko chini pande za huko Sugoi, si hata ni watu wa Sugoi? Mimi sisemi ati security ni kitu ya muhimu kwa huyu jamaa, lakini mbona ucheze setup alafu uvute watu wa mlima ujipee watu huko Sugoi?
You're being funny.
So I'm looking at this picture and I'm concerned, by the way. Vitu mbili zimenishika. First, I'm concerned about the tattoo artist mwenye alichora hii tattoo. I'm concerned about the tattoo artist. Just take good look at this picture. The tattoo artist, hey, lazima alienda through some shit. And secondly, guys, kwa nini aga ya mwanaume ikuwe soft hivyo? Like tulianza kupaka mafuta lini? Hebu mtuambie. Ama kuna siri yenye hamtuambii? Mulianza lini? Ha? Mwanaume ni akiscratch hivi nafaa itoe scales. Itoe scales. Sio kukua soft hivi. Hapa huyu ametuangusha. Na naweza taka kujua ni ya nani. Naweza taka kujua ni ya nani.
Kidero Jasuba, Kidero Jasuba, hii ni Jaluo ya one term hii. Hii ni Jaluo ya one term hii. Hii sasa ni wale watu ambayo wanatumika vibaya. Ati wewe unasema Kidero Jasuba, wewe unasema ya kwamba ingekuwa ni wewe uko pale Kilifi na umefikia president hivyo, eh? Wewe ungeenda pale na kisu, ungeenda pale ufanye mambo yako, na sasa hii tungekuwa na matanga hapa Kenya, na sasa hii serikali ingekuwa Kindiki ndio president. Kidero Jasuba, yani before useme kitu kama hiyo ulikuwa unafikiria nini? Lakini sasa hii nasikia wamepotea na wewe, eh? Ati DCI
Kushika hapa na pale, watu wanalia, "Oh, freedom for freedom." Na nilisema hizi vitu za sijui freedom, sijui justice, sijui, msikuwa mnatupigia nao kelele. Yeye akisema ati anaweza maliza president, ati ingekuwa ni yeye ako na kisu, president angekuwa normal. Yeye alikuwa anafikiria nini? Sasa mnataka freedom ya nini na justice ya nini, eh?
Tunakwanga 40 million tunakwanga na 40, 40, 58 million. Tafadhali 57 wabaki kama wako maisha mzuri.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Kujeni, kujieni mnipige. Nimesema vile nimesema. Politicians wetu ndio wanatuibia watoto, ndio wanatuulia watoto. Mnatafuta nguvu through hao watoi. Yes. Mna sacrifice hao watoto, mnawa sacrifice. Mtu hawezi niambia otherwise. Mbona time ya campaign ni ndo time vitu kama hizi huwa zina happen? Why now? Why now? Politicians.
Bwana, kuna outbreak ya aspirants bwana, kuna outbreak ya politicians hii Kenya sasa. Kuna outbreak na kuambia sasa, politics imekuwa popular hii Kenya mzima. Unapata kuna outbreak ya MPs, kuna outbreak ya women rep, kuna outbreak ya senators, kuna outbreak ya governors bwana, kila mahali Kenya mzima. Hata kwanza MCAs unakuta kila mtu ameanza tu kuji kidogo kidogo, unasikia mtu anajiita honorable, kidogo kidogo unasikia mtu anajiita mimi ni kitu fulani. Wamejipea majina, wamejipea majina bwana, majina zingine hata mimi nashangaa.
Politicians. Acheni niwaambie chenye mnatafuta hata hamtapata. Not this time. Not this time. No, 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 no. Nikujeni. It's on guys. Hii ni story ya watoi. Hii si story ya watu wakubwa. Hii ni story ya watoto na sitanyamaza. Sinyamazi. Fuck you politicians. I know this. Hii ni mambo yenyu, you know better. Hii ni mambo yenyu, nikujieni mnipige. Hii ni mambo yenyu. Mna sacrifice watoto wetu ndio mpate nguvu. Politicians.
Isikuwe wewe ni aspirant ya kitu na kwa akili yako unasema nikiingia hii kitu mimi nitakuwa songo, nikiingia hii kitu nitakula hii. Kuna pesa huku ya CDF, kuna pesa huku ya Ward Fund. Bwana, isikuwe unakuja kujitafutia laana, isikuwe unakuja kutafuta laana. Kuna viongozi saa hii wako hii Kenya wako na laana generational, inaitwa kitu ya generational laana yenye inaenda kwa generation to generation kwa sababu ya hii kitu ya politics.
Potosha, tutajaza. Utajaza wapi? Yeah. Unatoa wapi ya kujaza? Na saa hiyo sisi tuko wapi? Ukifanya hiyo. Hakuna, msisikize, ambia watu wetu. Let me tell you my brothers and sisters. Tutakutana wakati hakuna hizi makamera hizi na hizi vitu. Tuongee, tujipange vile tunapanganga kazi. Si mnajua kupanga kazi?
Bas.
Vile tunapanganga kazi.
Super CS ashaongea. Super CS ashaongea. Mtaongeza za nani? Na mtaiba hizo kura tukiwa wapi? Mnasema ati oh, zenu zisipojaa mtachukua huku na kule muongeze za nani? Na tukiwa wapi? Ah, mimi nimependa hiyo statement. Nimependa hiyo statement from Matiang'i. Eh? So kama nyinyi the other side ya two term mmejipanga, hata sisi one term bana. When Matiang'i speaks, Matiang'i si mjinga bana. Matiang'i ni mtu amepiga na amesoma. So Matiang'i umetufurahisha sana. Unajua tunajua mko silent, but unajua silent waters, silent waters.
Unaweza cheza na matiti ya mama, lakini huwezi cheza na makende ya baba. Ningependa kukuambia wewe Omar Hassan, nikikuangalia naona kwamba matako yako ni kubwa kuliko akili yako.
Kabisa.
Na sasa hivi kwa sababu umeanza vita ambavyo hautaweza kuzima, sisi tunakuambia kwamba ikiwa utaendelea kuwa katibu wa chama cha UDA, itamaanisha kwamba ulikuwa unaongea kwa niaba ya Dr. William Samoei Ruto. Na mimi ningekuambia mara ya pili, ukicheza na community ya Wakikuyu, ujue kwamba unaweza cheza na matiti ya mama, lakini huwezi cheza na makende ya baba.
Mama, mama, mama.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia Nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.